Ndugu zangu wa Tanzania, hivi sasa ni saa 7 usiku. Nimeamka kutafakari baadhi ya meseji za watu wakidhani kwamba labda nimetengeneza tu story kuhusiana na kile ambacho nimewaambia kwamba ni njozi ilikuwa nzito iliyonionyesha mwanamama mmoja mwenye huruma akitokwa na machozi mbele yangu, pamoja na mtu mmoja alikuwa anaonekana na umbile la ufupi na ukimtazama ni mtu shupavu, ni mtu ambaye mwenye kujiamini, lakini naye alikuwa amejinamia akitoa katika hali ya huzuni sana. Mwanamama alikuwa anatoa machozi, lakini yeye alikuwa amejinamia kwa huzuni. Na nikaelezea namna ilivyokuwa mpaka nikaanza kuzungumza na yule mwanamama, akanieleza yote kuhusiana na ili taifa letu, taifa la Tanzania. Ametaja Tanzania wakati nazungumza. Sasa kuna watu wanaona kama ni labda story tu mtu labda umetunga, lakini Watanzania lazima tujiulize, hivi mtu unaweza ukatunga kitu kama hicho kweli? Na utunge alafu ujiamini hivyo, yani ina faida gani? Mimi sitafuti umaarufu. Najua gharama ya kuwa maarufu. Walio maarufu sasa hivi wanapata nini? Wanapata faida gani? Wana yepi maisha makubwa ambayo yanawafaa duniani? Mimi nataka kwa hivi, nimewaambia Watanzania ukweli juu ya nilichokiota. Mwanamama yule kwenye ndoto amenitamkia mara tatu, akaniambia nitaendelea kuienzi na kuipenda nchi yangu Tanzania. Mimi katika ndoto nilikuwa nafananisha wajihi ule kama ni wajihi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama unafanana. Sasa watu, nani ambaye haoti? Na mimi leo kuota ndoto hii sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza nishawahi kuota niko na Nape Moses Nnauye, Nape, Mheshimiwa Nape ambaye ni mgombea wa nani? Mgombea wa Mtama. Nimeota siku moja, tumezungumza mengi na Nape, tukapiga story nyingi, Nape Moses Nnauye. Sasa yani issue yangu ya kuota Mheshimiwa Kikwete mwenyewe, Kikwete Jakaya, sio mara ya kwanza. Akizungumza nami akaniambia, kijana watakana uwe vipi? Kwa sababu mimi mwenyewe napenda siasa. Na ndio maana mpaka nikafikia hatua ya kujiita Jakaya. Ni njozi ambayo niliiota nikiwa na Dr. Jakaya, akawa ananifundisha namna ya kuwa kiongozi, namna ya kuja kuwa mwanasiasa, akinihusia. Nimekaa naye kwenye jamvi, kwenye shughuli fulani iliyopelekea tukawa wote kwenye jamvi tunazungumza. Akauliza, wewe bwana, wewe nani bwana? Wewe Mdigo? Au wewe Mzanzibari wewe? Naongea naye usiku, naamka na mkia kwenye jamvi, kwenye godoro langu nyumbani. Kwa hiyo kukuota sio jambo la ajabu kwamba kiasi kwamba yani mtu ashangae, bwana huyu chawa, yani nimesema kweli kweli. Nimesema kweli, nimesema kweli kweli. Kwa hiyo ninachoweza kusema ndugu zangu, mimi naomba Mungu ndoto yangu ireflect maisha halisi. Nitafurahi sana kama nilivyoota ndoto yangu ikaja kutokea kweli, kwa sababu tunasema. Halafu angalia katika lile neno alilolisema mwanamama yule, akaniambia uimara wa mtu ni pale anapokosewa halafu akasamehe kabla ya aliyekosea kumwomba yeye msamaha. Hapo mimi ndo nilituka mno, nikasema mbona kama picha hii picha mbona kama si ya kawaida. Nashindwa kujipa 100% ya kuoanisha na matukio yetu hapa, labda ya Mheshimiwa Tundu Lissu, ya kuingia pale kufananisha picha moja kwa moja ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu najua nchi yetu hii bana inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Mtu ukifanya kosa unaweza ukajikuta kwenye korokoro. Lakini ndoto imenijia full, na akasema machozi unayoyaona haya ni kwa sababu baadhi ya Watanzania wamekuwa wakibebeshwa mambo wasioyajua, wakiletewa uzushi na uongo mwingine hata hawajui. Yaani ilibaki mimi tu kama rais nijitetee kwao, niwaambie mmeambiwa hivyo sivyo hivyo, hivi ni hivi, jambo ambalo kwa rais wa nchi hawezi kufikia hatua hiyo. Yaani rais wa nchi ajitetee kutokana na uzushi unaotembea mtaani kwa kujibu hoja ya kila mmoja, hiyo kazi haiwezekani. Na kama akifanya hivyo ataweza kuhatarisha hata usalama wa taifa, kwa sababu serikali inatakikana ilinde taarifa nyingi, hata kama watu wanasemaje. Wakati mwingine tunajiaminisha na kuaminishwa kwa mtaani mambo mengi, sio kama mambo yote ni ya uongo, mengine ni ya kweli, Lakini kuna mambo mengi zaidi ni ya uongo. Lakini mambo hayo watu wanatamani rais atoke aje kutoa ufafanuzi. Tumesikia kuna kitu fulani. Mambo mengine ni ya aibu kabisa. Mtu anaweza akaja uzushi, mtu akasingizia tu kwamba rais labda kanywa pombe, mtu akakurupuka tu akasema hilo. Sasa matarajia rais aje kujitetea, aambie jamani, mimi sijafanya hivyo, hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo ndio utabaki wewe umesema, umefanyaje? Lakini wakati mwingine Mheshimiwa Rais ambaye anatambua nafasi yake wa nchi yoyote anaweza kuwa na maumivu. Da, unajua wananchi wangu wanaaminishwa juu ya jambo hili, maskini hawajui hili sio jambo la kweli. Ndio yale machozi ambayo yalikuwa yakitoka. Lakini kuna watu wakamisilisha wakapeleka kwenye tafsiri zao. Ndoto yangu mimi sikatazi mtu kuitafsiri anavyotaka, wala simkatazi mtu. Lakini jueni mimi nimeota na ni maono na ni njozi imenijia. Watu wanasema saa, nimelala saa 3. Wajua ukiwa unalala, wajua jamani, wote mnajua yani ukijiweka tu kwenye kitanda unajua ni muda gani ulianza kuota. Yaani unaweza kupiga hesabu tu kama ni muda mchache toka uanze, toka ulale. Kuna kitu kikakuchukua. Lepe la usingizi likakuchukua, afu ukawa una jambo zito katika ndoto. Mpaka unakuja kutazama, unatoka unaangalia masaa, unakuta bana, mimi nililala saa 3 na hii ndoto naona toka muda ule. Si unapiga mahesabu tu unaona kama ni masaa 5. Kuna mtu anasema ndoto gani ya masaa yote brother? Hivi unaweza ukaota alafu kukadiria masaa bwana, ndoto yangu hii inabidi iwe na masaa 2. Yaani ukawa unaota huko unajifahamu na unataka kuistopisha. Wakati mwingine unaota unatamani ndoto uistopishe. Kwa watu ambao wamefikiwa na njozi nyingi. Hasa mimi nataka niwaambie mengi mimi niliyapata kwenye ile ndoto. Mengi mno. Au niwaambie moja kubwa ambalo nilinyamaza katika ndoto ile. Kuna watu wanafiki wako ndani ya chama tawala, lakini wanashirikiana na watu wabaya, wanafanya mambo kwa maslahi yao. Niliota na niliwaona kwa macho, fulani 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 mnafiki yuko hapa anajifanya hivi na hivi, mnafiki. Niliona njozi imekuja mpaka ilipomkuta mama akitoa machozi. Swala lilikuja, unapataje uyakini kwamba ni hapa kwetu Tanzania? Lakini zaidi kilichonipa nguvu, nikaanza kuona jina linatoka Tanzania ndani ya njozi hiyo. Nasikia wakati anazungumza alitaja Tanzania na kujitambulisha kwa urahisi, alisema mimi ni kiongozi wa nchi. Jamani, kwa nini watu wengine wanaweza wakaamini vitu vingi, lakini kitu kama hichi mtu akajifanya kama vile huyu jamaa bwana haiwezekani bwana hivi na hivi. Kwa nini Watanzania kuna jambo kama hili? Kwa mimi ni washukuru Watanzania kwa namna vile ambavyo mmejenga imani kwangu na kuamini jambo hili, lakini namwomba Mungu atuepushe shari katika nchi yetu, haki iwe imetamalaki, ubaya uondoke, heshima iwepo, watu waheshimu kiongozi wao, waheshimu viongozi wao mbalimbali, tutaweza kufikia malengo makubwa, kwa sababu taifa linahitaji utulivu ili maendeleo yapatikane. Panapokuwa kuna utulivu, hapataweza kuwepo kwa maendeleo yoyote. Ndugu zangu wa Tanzania, nimeiota njozi hiyo kwa kuamka tu kunalia nalia tena. Akaniambia aliye gerezani, hakutaja jina, aliye gerezani nafsi yake, hata kama ni shupavu wa sheria kiasi gani, lakini nafsi yake liko jambo analosema hili niliteleza. Naye akaniambia nitamsamehe pasi na kusubiri msamaha wake, nitamsamehe pasi na kusubiri msamaha wake. Kama akijiona ni kibri, yani anadharau kwamba si nimeachiwa tu, ni yeye na Mungu wake. Kwa hiyo ndugu zangu, njozi ni njozi. Huwezi kumlazimisha mtu njozi yako ilibidi iwe hivi. Haiwezekani bwana. Nawashukuruni sana Watanzania, na tuendelee kuliombea taifa letu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.